Uhali gani mwana Jambo TV? Kama tufahamuvyo, huu ni mwaka muhimu sana kwa taifa letu, kwani taifa linakwenda kufanya uchaguzi mkuu wa kuchagua rais, wabunge pamoja na madiwani. Katika mchakato wa kuelekea uchaguzi mkuu, anayetoa wagombea kwa sheria za taifa letu ni vyama vya siasa. Mpaka hivi sasa vyama vikubwa nchini CCM, Chadema, ACT, Chauma na vinginevyo vimeendelea kufanya michakato yao ya kisiasa. Kwa Chama cha Mapinduzi, mpaka hivi sasa mgombea urais anajulikana, lakini kikiwa katika mchakato wa kutafuta wabunge pamoja na madiwani. Kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kupitia viongozi wake wakuu kilitangaza kuwa mwaka huu kinahitaji reforms, na kama reforms hazitafanyika basi kitazuia uchaguzi na hakuna uchaguzi. Na hili limeendelea kunadiwa na viongozi wake. Kwa chama cha ACT Wazalendo, zoezi la kuchukua fomu limeendelea kufanyika huku wakiendelea na operation mbalimbali, ikiwa sasa wanafanya operation Maji Maji, huku wakinadi watu kwenda kupiga kura na kulinda kura zao. Kwa chama cha Ukombozi wa Umma, zoezi la fomu limekwisha kuanza, lakini wakiwa na michakato mingine ya kuendelea ndani kwao. Mpaka sasa kwa takwimu na mahesabu yangu, ni chama kimoja tu cha ADC ambacho kimekwisha tangaza mgombea urais kwa mwaka huu wa 2025. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekuwa kikikutana na ukinzani mkubwa. Ukinzani huu unatokea ndani na hata nje. Je, kuna uwezekano wa kuzuia uchaguzi kwa mwaka huu wa 2025? Mwanzoni wakati chama hiki kikianza kunadi no reforms no election, kilikutana na kuungwa mkono kwa watu wengi ambao ni upinzani kwa madai ya kwamba reforms ni muhimu kufanyika kwa mwaka huu kuelekea uchaguzi mkuu. Swali likawa la msingi, je, uchaguzi utazuiliwaje usifanyike? Viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwa mwenyekiti Tundu Lissu ambaye kwa sasa yupo gerezani, alinadi no reforms no election, na hata alipokamatwa makamu mwenyekiti bara na viongozi wengine waliendelea kuinadi no reforms no election mpaka pale chama kilipozuiliwa kuendelea kufanya shughuli zozote zile. Sasa miongoni mwa wakosoaji wakubwa katika taifa letu ambaye anajulikana ni mpinzani kwa muda mrefu, Fatma Karume, jana ameibuka katika mtandao wa X akieleza kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hakiwezi kuzuia uchaguzi. Fatma aliulizwa, shangazi, vipi utapiga kura? Akasema nitapiga kura. Wanaonielewa na wanaonisoma wanajua siamini kuwa mwarobaini wa mfumo mbovu wa uchaguzi ni kususia uchaguzi. Waulizeni ACT nilivyowasema walivyosusia uchaguzi 2016, sijabadilika. Fatma akaendelea kusema, kwenye mfumo mbovu wa uchaguzi maisha kuna tipping point na mfumo unakuwa overwhelmed kwa kura nyingi, na hiyo tipping point haifikiwi kwa kususia uchaguzi, bali kwa kuhakikisha wanakusapoti wanapiga kura. Mmenichokonoa kwa kusambaza maoni yasiyo yangu, acheni. 2016 ACT walisusia uchaguzi wa marejeo Zanzibar. Wananchi ndio waliathirika. CCM walipitisha sheria mbovu bila ya uoga na bila ya maoni pinzani kusikika baraza la wawakilishi. Maoni pinzani ni muhimu sana na lazima yawepo bungeni. Nikukumbushe hata katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Ado Shaibu ameshasema kwamba mwalimu wake wa siasa hayati Maalim Seif alikosea kwenye lile la 2016 kwenye uchaguzi kususia uchaguzi wa marudio, na hapo ndipo alipopata hasara, na sasa chama hicho mwaka huu kimeamua kwenda kwenye uchaguzi. Fatma akaendelea kusema no reforms no election inaweza kufanya kazi kama Chadema wana grassroots support ya kutosha. Kwa maoni yangu, Chadema hawana watu wanaounga mkono kutosha kuzuia uchaguzi 2025. Vyote vinawezekana, kila kitu kinawezekana, lakini lazima ujali uwezekano, yani probability. No reforms no election it's highly improbable in 2025, kwamba no reforms no election haiwezekani kabisa, yani uwezekano kuwezekana kwa no reform no election ni mdogo sana kwa mwaka 2025. Mtu mmoja akamfuata na kumuuliza swali la muhimu kabla yote, reforms zinahitajika au hazihitajiki? Fatma akasema reforms zinahitajika, mie ndiye nilio research mfumo na kupeleka kesi ya kikatiba ya Bob Chacha Wangwe, so naelewa fika tunahitaji reforms, lakini Chadema don't have the numbers to force reforms kwa kuvuruga uchaguzi. Kwamba Chadema hawana watu wa kuunga mkono wa kutosha au idadi ya watu wa kutosha kuunga mkono kulazimisha haya mabadiliko kufanyika kwa kuvuruga uchaguzi. Ni rahisi. Chadema wanahitaji mazungumzo, wanahitajika yani kunegotiate. Fatma hakuishia hapo, akaendelea kuulizwa, uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka jana upinzani walishiriki, walishinda vitongoji vingapi au vijiji au mitaa mingapi? Fatma akasema hawajashinda. Ilikuwa ni moja ya uchaguzi mbaya sana ambao nimewahi kushuhudia. Haukuwa mzuri, na kwa maoni yangu, kwa ukweli kabisa, ilikuwa ni uchaguzi ambao au ni kitu cha kuonea aibu kabisa. Lakini no reforms no election sio suluhisho kwa maoni yangu. Watu wakaendelea kumuuliza Fatma, hili vipi? Kuzuia uchaguzi kisheria limekaaje? Fatma akajibu, nadhani hamuelewi sheria za jinai, na wanaovunja majengo wakati wanaungana kwa ajili ya kufanya maandamano wanafungwa moja kwa moja, yani wanafungwa kifungo cha maisha. Eleweni sheria za jinai. Nimekaa kimya si kwa sababu sielewi sheria, natazama tu. Akaweka hapo vifungu viwili vya sheria ambapo kinasema mtu yeyote ambaye ataungana au ataandamana bila, watakuwa kikundi cha pamoja kimeungana kuandamana bila kufuata mkondo wa sheria, wakaamua kuharibu, kuvunja au kuanza kuharibu majengo, reli, mashine au miundombinu yoyote ile, na kila mmoja akikutwa na hatia basi atakuwa anafungwa kifungo cha maisha. Aliandika Fatma Karume na kuwasilisha hicho kifungo cha sheria. Mtu mwingine akamuuliza swali, naomba kuuliza mimi, wewe na yule tusipopiga kura ni kosa la jinai? Fatma akasema ulazimike kupiga kura, ukitaka kukaa kwako fanya hivyo, lakini usithubutu kumsimamisha mwenzako kwa kutumia nguvu yoyote kupiga kura. Fatma akaendelea kusema kwamba amekwisha kutoa elimu sana kuhusiana na makosa haya jinai, na yeye ni muumini wa utawala wa sheria, ndio maana hatokaa seme no reforms no election hata siku moja, kwa sababu inapingana na utawala wa sheria. Fatma aliendelea kukutana majibizano ya hapa na pale kutoka kwa watu wa mtandao huu wa Twitter. Nataka nikusomee moja hapa. Katika maandiko yake aliunganisha na video ya makamu mwenyekiti wa Chadema Bara John Heche ambayo alikuwa anafanya mahojiano na chombo cha habari cha East Africa Radio, ambapo alisema sio tu hatutashiriki bali uchaguzi hautafanyika. Hii video utaikiwa hapo.
Tumesema no reforms no election. Tuna point 8 katika hiyo no reforms no election.
Hebu tuwaweke watu sawa.
Tuna point 8.
Hebu tuwaweke watu sawa kwenye hili. Mna asilimia ngapi ya kushiriki huu uchaguzi? Kitazama
katika mazingira yaliyopo hatutashiriki wala uchaguzi hautafanyika. Sio hatutashiriki, uchaguzi hautafanyika. Hautafanyika. I'm telling you. Tuko determined kuhakikisha uchaguzi haufanyiki. Na ndio maana tumefanya approach tofauti kabisa. Approach ya sasa tunakwenda, tumeanza kwanza na engagement. Tukutana na watu maarufu, prominent figures, viongozi waliowahi kuwa viongozi kwenye nchi yetu, viongozi wa dini wastaafu. Tunakutana na mashirika ya kimataifa, tunakutana na balozi mbalimbali, tunakutana na NGOs. Hata kesho kutwa tutakuwa na kikao na baadhi ya NGOs. Tutakutana na viongozi wa dini wa madhehebu.
Baada ya hapo alikuwa anamjibu Martin Maranja Masese. Fatma akaandika, final Martin, mmetumia no reforms no election kuwatishia mtasimamia uchaguzi. Hawajatishika. Swali, naweza kumobilize wa Tanzania ili kuhakikisha uchaguzi hautofanyika? Akaendelea kujadiliana na kuulizana maswali na Martin Maranja Masese. Martin anamwambia Fatma, majadiliano au makubaliano yalifeli. Chadema tulikubali kukaa na kuzungumza mezani na serikali ya CCM katika kitu kinaitwa maridhiano. Tuliwasilisha maeneo yote ya sheria zinazohitaji marekebisho. CCM wakakimbia mezani. Hizi numbers au watu wa kutunga mkono tutakuwa nazo ikiwa mtaacha kushiriki uchaguzi. Fatma akamwambia kwa tofauti baina ya boycott na kusimamisha uchaguzi. Hii ya pili ni Haram. Sio sahihi. Na mimi si muumini wa boycott. Boycott ni kususia au kuzuia. Fatma akaendelea kusema kazi ya kususia kuzuia ni kutokuhalalisha uchaguzi na serikali. Kususia au kuzuia hakubadilisha serikali. Swali, je, ukishiriki na kura zikaibiwa, huwezi kutokuhalalisha uchaguzi? Haya ni majibizano baina ya Fatma pamoja na wadau wengine katika mtandao wa X kuhusiana na uwezekano wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa mwaka huu kuendelea kuzuia uchaguzi. Fatma ameendelea kusema kuna majimbo 272 na vituo vya kupigia kura 80,155 Tanzania. Nielezeni, mtasimamisha uchaguzi vipi nchi nzima? Jamani, tuwe wa kweli, hii sio social media. Ni kuungwa mkono, kuunganisha watu katika sehemu ambayo haijawahi kutokea kabla. Yaani hii kuunganisha watu kuzuia uchaguzi, kitu ambacho haijawahi kutokea kabla. Kwa hiyo unahitaji kuungwa mkono na watu kwa kitu ambacho ni kipya. Inawezekana, lakini kwa sasa haiwezekani. It's highly improbable. Huyu ni Fatma akaendelea kusema, sikilizeni vizuri, kama naweza kuongea ukweli kwa CCM, ndio naweza kuongea ukweli pia kwa Chadema. Kama naweza kuongea ukweli kwa CCM, ninaweza kuongea ukweli kwa Chadema. Chadema hawana kinga. Fatma akaendelea kumjibu Martin, alimwambia kwa nini unataka Chadema tushiriki uchaguzi ambao kila mtu aliyetimamu anajua kwamba serikali ya CCM inakwenda kupora mchakato wote uchaguzi? Tume ya uchaguzi kwa muundo wake tu haiwezi kuendesha uchaguzi kwa kutenda haki, na uchaguzi huo hauwezi kuwa huru. Kwa nini tushiriki jambo hilo? Halafu baadaye tujitokeze kwa wananchi kulalamika? Wakati huo wananchi wametekwa, wameuawa, wengine wamejeruhiwa, tunaanza kulalamika. Tumeshiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji 2019, uchaguzi mkuu 2020, uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji 2024. Chaguzi zote tatu hizo hapo ziliharibiwa. Mchakato wa uchaguzi uliporwa kuanzia hatua za kutengeneza kanuni hadi mchakato wote wa uchaguzi. Haya ni yale ambayo alikuwa anaelezea Martin Maranja Masese. Fatma akamwambia Martin, kama hamtaki kushiriki ni haki yenu kipekee. Kama wafuasi wa Chadema atakubali kutokushiriki ni haki yao ya kipekee. Nimesema kusitisha uchaguzi ni kosa la jinai. Kuzuia uchaguzi, kususia zinafanya kazi zikiambatana na mass mobilization, kuunganisha watu kwa kiwango kikubwa, movement ya watu kubwa, lakini pia maandamano. Kwa maoni yangu, Chadema hawana watu wa kutosha kuunga mkono kuyafanya hayo. Haya ni yale anayosema Fatma Karume. Wewe je, unaonaje? Anayosema yana ukweli au wanayosema Chadema ndio sahihi?